Yes, he is back, amerudi. Pengine hivyo ndivyo unavyoweza kusema kuhusiana na taarifa kwamba winga wa kimataifa kutoka Ivory Coast Aubin Kouame Kramo amerejea hatimaye katika kikosi cha waajiri wake wapya Simba. Ndiyo, sio tu taarifa bali pia ameonekana katika kambi ya timu hiyo inayoshiriki michuano ya Kombe la Mapinduzi kule visiwani Zanzibar. Aubin Kouame Kramo mwezi ujao anatimiza miaka 28. Ndiyo, lakini mchezaji huyu wa kimataifa wa Ivory Coast urefu wake futi 5 na inchi 6, guu lake lenye nguvu ni la kushoto, na nafasi ambazo mara nyingi hucheza ni winga wa kushoto akiwa kama orthodox winga, kwa sababu guu lake lenye nguvu la kushoto ndipo upande huo hucheza. Lakini pia anaweza kucheza kama inverted winger, kwa maana kwamba kutokea upande wa kulia ambako guu lake lenye nguvu si la kulia bali la kushoto. Nadhani mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, maelezo haya sasa umeshakuwa familia nayo, unayafahamu vizuri juu ya nafasi za mawinga na nguvu za miguu yao na nafasi wanazotokea. Ndiyo, Aubin Kouame Kramo ni mchezaji mwenye kasi sana, ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa kupokea mpira wa kwanza, ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa kudribble mipira, kuikokota, mwenye uwezo mkubwa pia wa kupiga chenga, mwenye uwezo mkubwa wa kupiga mashuti ya kulenga lango, lakini pia hufunga. Aubin Kouame Kramo. Tunapozungumzia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kuonekana kana kwamba kimepungua kasi katika msimu huu wa 2023-2024, hususan kuanzia katikati ya uwanja kwenye mstari unaogawa uwanja kuelekea kwa wapinzani, basi sababu mojawapo mimi nasema ni pamoja na huyu mwamba huyu kutoichezea timu yake katika hizi mechi za awali mpaka 10 hivi sasa zimechezwa katika Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia mechi za kwenye michuano mbalimbali ambayo Simba wanashiriki ikiwemo Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Ni kwa sababu gani? Huyu mwamba wakati anasajiliwa, matarajio ya benchi la ufundi la Simba management ni kuona kana kwamba wanaongeza nguvu katika kushambulia wapinzani kutokea katikati ya uwanja. Ni kwa sababu huyu mwamba ana kasi haswa, ndio, na anajua anachokifanya. Kuwepo kwake kikosini, matarajio ilikuwa kwamba ni kuongeza hiyo nguvu ambayo bahati mbaya sana hususan kwenye upande wa kushoto Simba inaonekana kana kwamba imepungua fulani hivi, na sababu ni kukosekana kwa wachezaji wa design ya Aubin Kouame Kramo, na alikosekana mwanzoni mwa msimu kwa sababu zinazofahamika wazi, ni injuries, ni majeraha ambayo yalimlazimu kurejea nchini kwa Ivory Coast kwa ajili ya kutafuta wataalam ambao bila shaka anawafahamu mwenyewe katika hospitali mbalimbali na namna ya kujitibu. Lakini sasa amerejea kikosini. Huyu mwamba Aubin Kouame Kramo kama atacheza walau kwa kiwango kile kile alichokionyesha msimu uliopita akiwa katika klabu yake ya ASEC Mimosas kabla ya Simba kuvutiwa nayo na kumsajili, basi ni addition muhimu sana, ni nyongeza muhimu sana katika kikosi, na bila shaka ataongeza makali katika klabu yake ya Simba kwenye kushambulia. Ni kwa sababu gani? Akiwa katika klabu ya ASEC Mimosas msimu uliopita, yeye aliisaidia ASEC Mimosas kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Ivory Coast. Hiyo haitoshi, yeye aliisaidia ASEC Mimosas kufika nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika akiwa chini ya mwalimu Julien Chevalier ndani ya kikosi cha ASEC. Nakumbushia tu Aubin Kouame Kramo, baadhi ya mechi mwalimu Julien Chevalier wa ASEC alikuwa anatumia mfumo wa baada ya golikipa Ayai, ni walinzi wanne, viungo watatu washambuliaji, halafu washambuliaji watatu. Huyu mwamba Kramo alikuwa akicheza zaidi maeneo haya ama hapa, kwa maana winga wa kushoto au winga wa kulia. Lakini akicheza katika eneo hili la kushoto ambako mguu wake wenye nguvu ndipo ulipo, Aubin Kouame Kramo alikuwa anatumia kasi yake kuterrorize, kushambulia maeneo ya pembeni mwa uwanja kwa wapinzani na kisha kupiga crosses ambazo zinakuja kutumiwa na washambuliaji wa timu yake kama kina Karamoko Sankara, kina Karidiola, wote walikuwa wanafanya kazi hii ya kwenda kutumia hizi fursa zinazotengenezwa na yeye. Lakini pia Peodoh Pacome Zouzoua ambaye wakati mwingine alikuwa akitokea hapa, hivi sasa yuko Yanga, alikuwa akinufaika na mipira ya namna hii kutoka kwa mwenzake huyu Aubin Kouame Kramo. Katika mechi mojawapo, kwa mfano, mechi walicheza dhidi ya Diables Noirs katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliopita. Katika mechi hiyo mojawapo, ASEC walishinda 2-2. Katika ushindi huu wa mabao mawili, moja alifunga huyu mwamba Aubin Kouame Kramo ambaye alicheza akitokea eneo hili. Ilikuwa vipi katika mechi hii?
ASEC Mimosas walipiga pasi zaidi ya 400 dhidi ya pasi 305 za Diables Noirs. 401, 401, 402. Yes, pasi 402 dhidi ya pasi 305 za Diables Noirs. ASEC Mimosas huyu Aubin Kouame Kramo katika siku hii ilikuwa vipi? Ni kwamba katika mechi nzima walipiga mashuti 22 kwenda langoni kwa Diables Noirs. Mashuti 8 ndio yalilenga lango. Katika mashuti 8, matatu yalipigwa na huyu mwamba huyu Aubin Kouame Kramo, ingawa hakuwa mshambuliaji kinara bali anatokea pembeni. Unaweza ukaona mashuti 3 kati ya 8 ya mechi nzima waliopiga ya kulenga lango amepiga yeye mwamba huyu. Sio hilo tu, mabao haya mawili, moja alifunga yeye. Aligusa mpira mara 40 kuonyesha kwamba yeye game involvement, kuhusika katika mechi hii kulikuwa kwa kutosha, kwa sababu kumbuka anatokea kushoto. Lakini kugusa kwake mpira mara 40 alifanyaje? Na yeye ni yupo katika amshamsha za ushambuliaji, alitoa pasi 22. Katika pasi hizi 22 alizotoa, zilizofika zilikuwa 10. Yes. Lakini kwa ujumla mechi hii alitoa mchango mkubwa sana na kuiwezesha timu yake kushinda mabao 2-0. Kwa ujumla, kuanzia hatua ya makundi ambako ni mechi 6, mechi za robo finali 2, mechi 8 na mechi za nusu finali 2 walizocheza dhidi ya USM Alger na kutolewa kwa kutoka bila bila kule Ivory Coast, kufungwa 2-2 kule nchini Algeria. Mechi 8 za mpaka robo finali na mechi 2 nyingine za nusu finali, maana yake ni mechi 10. Huyu mwamba kwenye mechi 10 alicheza mechi 10 zote, kuonyesha namna gani alikuwa fit, alikuwa na utimamu wa kiafya kumwezesha kuvuja jasho vya kutosha ndani ya kikosi cha ASEC Mimosas. Kwenye mechi hizi 10 tulitarajia basi dakika ziwe 900. Ndio, kwa sababu dakika 90 mechi moja. 90 mara 10 dakika 900. Yeye alicheza dakika 826. Mwamba huyo Aubin Kouame Kramo. Lakini kuvuja jasho kwake kwa ajili ya timu yake ASEC Mimosas hakukuishia tu hapa. Ndio, kwa sababu gani? Katika mechi zote hizi alipiga mashuti 21, 21 katika mechi hizi 10. Mashuti hayo 21 yalihusisha mashuti 11 yaliyolenga lango. Hapa unaweza ukaona kuna kitu tunaita shooting accuracy. Mashuti 11 kati ya 21 kulenga lango, maana yake shooting accuracy ni zaidi ya 50%. Huyu ndiye Aubin Kouame Kramo. Na mashuti hayo 11 aliyopiga akafunga mabao 4. Yes, mabao 4 akafunga. Sasa mabao haya 4 ni 50% ya mabao yote waliofunga ASEC kutoka hatua ya makundi mpaka hiyo nusu finali, kwa sababu ASEC walifunga mabao 8, yeye kafunga 4, ni 50%. Unaweza ukaona ni mchezaji muhimu na mzuri kwa kiasi gani. Na kubwa zaidi, sio tu mabao yake, bali kitendo chake cha kuwafanya walinzi wa timu pinzani wakose amani, kwa sababu ana kasi sana. Ndio, anapotea mpira na kuelekea kwa wapinzani, anawafanya wapinzani washindwe kurejea katika umbile lao la kiulinzi. Tunasema ile shape ya kiulinzi anaiathiri kwa sababu anafika kwa kasi zaidi. Kitendo hicho kinatoa fursa kwa wachezaji wengine. Hapa tunazungumza kwa mfano akiwa Simba, kina John Bocco, kina Jabaleke, kina Shabani Idi Chilunda, kina Clatous Chota Chama, Mzamiru Yassin, Fabrice Luamba Ngoma, Kibu Dennis Prosper, wote watakaokuwa wakija kuongeza idadi ya washambuliaji wakati wanaposhambulia ili kupata nafasi ya kufunga, basi watanufaika sana na purukushani hizi za Aubin Kouame Kramo. Yes, ana kasi mno, huu ndo msisitizo. Lakini ana nguvu sana za miguu na hasa katika kupiga mashuti na kupiga chenga kama nilivyoeleza. Sasa kwa mfano, Simba ya Mwalimu Abdelhak Benchika katika baadhi ya mechi hutumia mfumo kama huu ambao hutumiwa na ASEC Mimosas 4-3-3. Lakini wakati mwingine wanatumia 4-2-3-1. Wakitumia 4-2-3-1, yeye anakuwa katika wale viungo watatu wa ushambuliaji akitokea kushoto ama kulia. Katika mechi kwa mfano Simba waliocheza dhidi ya Singida Fountain Gate kwenye Kombe la Mapinduzi, Mwalimu Benchika alianza na mfumo wa 4-3-3. Sasa yeye angeweza kucheza hapa ambapo katika siku hii alicheza Leandre Esomba Onana akiwa hapa, halafu hapa kuna na mshambuliaji kinara, huku akawa winga mwingine. Kama sio Kibudi basi anaweza akacheza Onana au yeyote kadri mwalimu atakavyoona inafaa, au Jose luismiquissone, vyovyote vile. Lakini akifanya hivyo maana yake atakuwa anainufaisha Simba kwa namna niloisema. Akitokea kushoto atakuwa anaongeza mapana ya uwanja kuwafanya walinzi wa timu pinzani watanuke kumfuata, kisha yeye apige cross zitumiwe na wenzake. Akitokea kulia anakuwa kama inverted winger, anaingia ndani kwenye hizi half space na kutoa nafasi kwa beki wake wa kulia, pengine Shomari Kapombe aongeze hayo mapana ya uwanja kwenda kupiga crosses, huku yeye akiwa kama supportive striker, yani mshambuliaji Msaidizi nyuma ya mshambuliaji kinara. Aubin Kouame Kramo amerejea katika wakati sahihi sana, kwa sababu msimu huu nafasi za mawinga walau eneo analocheza Kibu Dennis Prosper linaamshaamsha, kwa sababu naye ana kasi na work rate yake iko kubwa. Lakini upande wa kushoto ambako mara nyingi hucheza kina Chama, kina Onana na wengineo, walau hivi karibuni Onana baada ya kuwepo kwa mwalimu Abdelhak Benchikha ameongeza kasi, lakini kabla ya hapo ni eneo ambalo lilikuwa amshaamsha zinapungua, hakuna ile kasi ile ya kuelekea wapinzani kwa namna ya kushtukiza. Ndio ikumbukwe msimu uliopita miongoni mwa silaha za Simba zilikuwa kwenye mawinga, na sio tu msimu uliopita, na misimu kadhaa nyuma walikuwa kwa mfano wana Pape Ousmane Sakho ambaye hivi sasa anacheza kule nchini Ufaransa soka la kulipwa. Sakho kwenye ligi kuu ya Tanzania bara msimu uliopita mechi 30 alicheza mechi 23, akafunga mabao 9, akatoa pasi saidizi za mabao 2, mabao 11 alichangia Sakho. Ni kwa nini? Ni kwa sababu alikuwa na kasi sana, na ukifanya Simba hiyo na ile amsha kutoka katikati ya mstari wa uwanja kuelekea kwa wapinzani. Lakini msimu huu waliokuwa wanacheza huko ambao nimetoka kuwataja walionyesha ufundi mno, ni mafundi mno, inafahamika, Chama, Onana. Lakini kwenye swala la kasi, zile amsha zile kwenda kurudi, mibio ilikosekana, na hivyo kuwafanya wapinzani kuwa na nafasi ya kujipanga pindi wanaposhambuliwa kwenye upande ule, kwa sababu kasi imepungua. Akiwepo huyu Aubin Kouame Kramo anakuja kurejesha huduma hiyo ya kuongeza kasi kuwashambulia wapinzani. Kwa maana hiyo wapinzani wa Simba hususan kwenye ligi kuu ya Tanzania bara ambako Simba wamecheza mechi 10, zimebaki mechi 20. Lakini pia katika ligi ya mabingwa barani Afrika ambako wamebakiza mechi dhidi ya Jwaneng Galaxy, wamebakiza mechi dhidi ya ASEC Mimosas watakaocheza tarehe 23 mwezi wa pili na Jwaneng mwezi wa tatu mwanzoni kwenye tarehe 1 tarehe 2. Na wapinzani wengine wa Simba katika michuano ya kombe la shirikisho la Azam watakuwa na bahati mbaya kwa kujikuta kama wanacheza na Simba ambayo mwalimu Abdelhak Benchikha atakuwa na fursa ya kuweza kumtumia huyu mwamba huyu Aubin Kouame Kramo, kwa sababu ni hatari sana, anaweza kasababishia madhara makubwa kutokana na kasi yake na uwezo wa kupachika mabao kama nilivyotoka kueleza. Ndiyo, wajipange, ni balaa huyu mwamba haswa. Na kwa lugha nyingine ni faraja kwa wanasimba, kwa sababu mpaka sasa katika ligi kuu Tanzania bara wakiwa wamecheza mechi 10, Simba ina mabao 23, lakini imeruhusu mabao 13 ambayo ni mengi kulinganisha na viwango vyake. Msimu uliopita ligi kuu Tanzania bara Simba mechi 30 waliruhusu mabao 17 wakifunga mabao 75. Msimu huu mechi 10 washaruhusu mabao 13, maana yake mabao 4 tu yamekosekana, wakiruhusu 4 wanafikia idadi ya mabao walioruhusu msimu mzima uliopita. Wengine watazungumzia habari ya safu ya ulinzi, safu ya kiungo cha ulinzi, lakini ukweli ni kwamba kitendo cha kukosa zile hamsha kwenda kwa wapinzani kuna wafanya wapinzani wanapojenga mashambulizi yao kuanzia kwa makipa wao kwenda kwa walinzi wao na kwenda kuishambulia Simba, wanakuwa na uhuru zaidi. Ni kwa sababu hakuna zile amsha mibio mibio ya kuwafanya wawe unsettled, wakose amani katika kujenga mashambulizi. Kwa hiyo kile tunachokishuhudia Simba wakifikiwa zaidi na kuruhusu mabao hayo, miongoni mwa sababu zinaweza zikawa nyingi, ikiwamo hiyo ya safu ya ulinzi na safu ya kiungo cha ulinzi kama ilivyotoka kueleza, lakini mojawapo ni kwamba wapinzani wanajenga mashambulizi dhidi ya Simba comfortably kuanzia kwenye eneo lao la ulinzi, kwa sababu hawakoseshwi amani ile amsha amsha ya mawinga wake. Kitendo cha kurejea kwa Aubin Kouame Kramo kitakwenda kusaidia sio tu kuiongezea nguvu Simba katika kufunga, lakini pia kupunguza umakini wa wapinzani kujenga mashambulizi dhidi ya Simba. Nadhani imeeleweka vizuri. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono chaneli hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako leo hii kuhusiana na taarifa za kurejea kwa Kramo. Ni Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.